Nikukaribishe na nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema ndoto na ishara 8, utukufu wako uliokuwa umeibiwa sasa umerejea, ila bado haujajua. Ukisoma Yeremia 2:25 mpaka 26, maandiko anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, madumadu na palale, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza kupitia vita kubwa, lakini Mungu anaweza kukuinua na kukuokoa, hususan unapomjua ukamgeukia. Au muda mwingine Mungu anaweza kufanya wema na neema yako pale unapoonewa na adui anakushambulia bila sababu, basi Mungu akakutetea. Sasa ni namna nyingi Mungu anaweza kutuokoa. Sasa hizi ni baadhi ya ishara na ndoto ambazo unaweza kuona. Cha kwanza, kilichokuwa kimepotea kimerudi na faida kwenye ulimwengu wa roho. Unaona mtu labda anakurejeshea vitu. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho mtu labda anakutumikia, unaona anabeba labda magunia ya mpunga, anabeba vitu anakuletea kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa mwili Mungu alishakuonesha, au kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishakuonesha mtu fulani ni adui na alikuibia. Hiyo ni ishara ya wazi. Lakini mbili ni ndoto umevaa nguo mpya au nyeupe, basi Mungu anaonesha heshima yako itarejea na baraka zako zitarejea. Lakini tatu ni watu wamekusanyika kukufurahia na wanakushangilia, basi jua Mungu anaonesha milango yako sasa imefunguka na Mungu amekupa kibali mbele za watu na mbele ya wanadamu. Andiko anasema Yesu akapata kibali mbele ya watu na mbele ya wanadamu. Mamilioni ya watu kutoka kila sehemu walimjia na wakawa wanamkimbilia wakimshangilia, hadi akatafuta chombo ili kiwe karibu, ili watu wasije wakamsonga wakamletea madhara. Lakini namba 4, unashangaa ndoto za kurudishwa nyuma zinaisha. Labda unashangaa ulikuwa mwanzo unaota ndoto unarudi primary, unarudi kijijini, unaenda polini, lakini sasa unaona upo sehemu nzuri, upo mlimani, upo unaona vitu vizuri, matunda, baraka, mazao, vitu vimestawi. Basi jua Mungu sasa anarejesha kila kilichoibiwa na kukuachilia baraka. Tano, unapata upendeleo. Labda unapokuwa ndotoni unashangaa mtu anatoka kwenye kita anakupa, au wanakupa upendeleo. Unaweza kuona labda ulienda kununua kitu, unaona unaongezewa vitu au unapewa vitu vingi vya bure kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sita ni amani ya ndani na furaha kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa kawaida. Hata kama unapitia majaribu, basi jua Mungu anaonesha sasa atakurejeshea furaha, baraka na amani. Lakini saba ni sauti yako inakuwa na mamlaka na kibali. Kwenye ulimwengu wa kawaida unasikilizwa, unaheshimiwa na unathaminika, na kwenye ulimwengu wa roho unaona kitu hicho hicho. Lakini nane, unashangaa unapata mafanikio kwenye jambo fulani kiroho, lakini pia kimwili, basi jua Mungu yupo anaonesha. Lakini tisa na mwisho ni unapoona mvua inakunyeshea sana kwenye ulimwengu wa roho, au unapanda huko kwenye mlima, kwenye kilele cha mlima, au upo kwenye daraja umepanda mpaka juu, au muda mwingine umevuka mto na umefika ng'ambo ya mto, basi jua Mungu anaonesha atakuvusha vikwazo na umeshavuka, na yupo anaachilia baraka za kufanikiwa, za kustawi, za kuinuka ambazo Mungu alikuwa amekuandalia, huenda mwanzo zilikuwa zimepotea. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa unapitia magumu, unapitia changamoto, unapitia vikwazo, ni muda wako wa kwanza kumshukuru Mungu. Maandiko anasema anayemshukuru ndiye anayemtukuza, na tunapomtukuza Mungu, jua na sisi tutatukuka na kupata matokeo mazuri kwenye maisha yake. Maana katika ukamilifu wake tumepokea neema na juu ya neema katika Kristo Bwana. Soma kitabu cha Yohana 1:16. Nawapenda. In Jesus name, shalom.